Na mtazamaji, karibu katika dondoo za magazeti. Hii ni awamu ya kwanza kipindi cha Jambo Tanzania. Majira linaandika ukusanyaji kodi TRA sasa yapiga hodi majumbani, kuanza kuwatoza kodi wenye majengo walio na wapangaji, kuhakiki kila nyumba kupitia mikataba, yaonya pia kuhusu udanganyifu. Kuna habari kuhusiana na Lissu aburuzwa kortini, ulinzi mkali, asomewa mashtaka likiwemo la kudaiwa kumwita Rais JPM dikteta uchwara. Kesi yaendeshwa hadi usiku. Na katika habari picha anaonekana hapa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu akipanda kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam hapo jana kusomewa mashtaka yanayomkabili. Hili ni gazeti la Majira. Mtanzania linaandika kuhusiana na Tundu Lissu jeuri ajidhamini mwenyewe, aipeleka mahakama hadi usiku, atetea dhamana yake. Wakili Kibatala aigomea jamhuri kujitoa kumtetea. Dkt Mwaka matatani ni habari nyingine ambayo inasema serikali imelegeza jeshi la polisi kumsaka na kumkamata ndani ya saa 24 tabibu Juma Mwaka kwa kosa la kukiuka amri halali ya serikali. Amri hiyo imetolewa jana na naibu waziri wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dkt. Hamis Kigwangalla. Gazeti la Jambo Leo nalo pia linaandika kuhusiana na Tundu Lissu, lakini pia TRA kukagua walipa kodi nyumba kwa nyumba. Gazeti la Uhuru linaandika kuhusiana na ukusanyaji wa kodi na pia habari ya Lissu ambayo tumeiona katika magazeti mengine, lakini pia Makamba amvaa Mgeja mwasha Lowassa, lakini pia mganga mkuu Mburahati mtumishi TANESCO wabainika si wa Tanzania. Upinzani wana hofu ya Magufuli dhidi ya mafisadi, na pia habari nyingine Makonda FFU uvunjeni ukuta. Habari Leo linaandika kuhusiana na msako huo, habari ya msako kodi ya pango nyumba kwa nyumba, lakini kuhusiana na habari ya Tundu Lissu. Tugeukie katika michezo. Bingwa linaandika kuhusiana na Dangote, mfanyabiashara maarufu barani Afrika na pia hapa nchini Tanzania, raia wa Nigeria. Kuna alama ya kuuliza hapo. Yanga Sports Club mtaikoma. Haya, tusubiri ni nini kitajiri mara baada ya mkutano wao wa leo. Lakini pia Mo Mavugo wamaliza kazi Simba. Pluijm ahidi bonge la surprise Taifa Leo. Ukurasa wa nyuma gazeti la Bingwa linaandika walete Man United wajifua vilivyo kuivaa Leicester ngao ya jamii huko Wembley. Lakini Messi atemwa tuzo za mchezaji bora Ulaya mara baada ya tatu bora kutoka, ambapo katika hao tatu bora yupo Cristiano Ronaldo, Gareth Bale na mshambuliaji wa Atletico Madrid Antoine Griezmann. Gazeti la Champion linaandika tajiri ampiga bao Manji atoa bilioni 65 kuinunua Yanga, wanachama kuamua leo. Ni kuhusiana na mkutano wa Yanga. Lakini ukurasa wa nyuma, wahuni wavamia nyumbani kwa Rooney. Ni kuwa vijana wa kihuni waliokuwa wamevaa nguo maalum za kuficha sehemu kubwa ya sura zao, Jumatano iliyopita walifanya tukio la uvamizi katika nyumba ya mshambuliaji wa Manchester United Wayne Rooney. Gazeti la Habari Leo michezo, Simba washikana uchawi. Ni sakata la kudakwa kwa viongozi wa Simba na TAKUKURU limechukua sura mpya baada ya viongozi wa klabu hiyo kuanza kushikana uchawi, huku Rage akimpa siku 7 Zakaria Hanspop kuomba radhi. Yanga Sports Club kukutana. Uhuru linaandika kuhusiana na Serengeti Boys kuivaa Afrika Kusini na mkutano wa Yanga. Jambo Leo, Lowassa achepukia Yanga ni kivipi? Utasoma zaidi katika gazeti hili. Mtanzania yenyewe linaandika Brazil ya chemsha mchezo wa ufunguzi. Haya, niishie na